Bismillahi rahmani rahim. UMUHIMU WA TABIA NJEMA, na muumini hukamilika kwa kuwa na tabia njema. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ametaja Abu Daud kwenye kitabu Sunna, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, waumini ambao imani yao imekamilika zaidi ni wale wenye tabia nzuri zaidi katika wao. Waumini ambao imani yao imekamilika zaidi, ahsanuhum khuluqa, ni wenye tabia nzuri. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Makarimul Akhlaqi, fayanbaghi an yakuna hadha alhadith daiman nusba aini almu'min, basi yatakikana iwe hadithi hii daima dawama ipo mbele ya jicho la mu'min. Limadha? Lianna alinsana idha alima biannahu lan yakuna kamila aliman illa idha ahsana khuluqahu, kwa sababu mwanadamu atapotambua kwamba yeye hatakuwa mkamilifu wa iman isipokuwa atapozifanya nzuri tabia zake, kana dhalika dafi'an lahu ala takhalluq bimakarimi alakhlaqi, basi jambo hilo litakuwa ni msukumo kwake yeye katika jambo la kujipamba na tabia njema, wa maali sifati, na sifa tukufu, wa tarki safasifiha wa radiiha, na kuacha zile tabia chafu na tabia mbaya. Kwa hiyo ndugu zangu, ukamilifu wa iman ni tabia. Ukamilifu wa iman ni tabia. Muislamu anatakikana ajipambe na tabia njema. Mavazi yake sio ishara kwamba yeye ni mwema mpaka ziwe tabia. Muonekano wake, maneno yake sio ishara kwamba ni mwema mpaka tabia zake ziwe njema. Kwa hiyo watu ambao wenye ukamilifu wa imani ni wale ambao wenye tabia nzuri. Tabia nzuri ni kutoa kilichokuwa chema kwa mdomo wako, kwa maneno yako, kwa vitendo vyako, kadhalika kujizuia na kila kibaya chenye kumuudhi ndugu yako Muislamu na asiyekuwa Muislamu ambaye hana haki ya kuudhiwa. Wallahu a'lam.